Gospel. Yeah? Gospel music, gospel. Sijui kitambaa imeenda wapi. Gospel.
Connecting, connecting.
Inafugwa ya nini hiyo? Yesu ni mbele na nyuma, Yesu, Yesu, Yesu. Koma. Ufanyie Yesu matakataka hiyo, mnafanyia politician. Mnaifanya kwa mazishi, mnaifanya kwa politician, mnaifanya kwa nyumba ya Mungu. Nikuone hapa siku moja. Nikuone hapa one day. Try to come here.
Hii nchi yetu ya Kenya kila mtu anajua. Tunapoongea mambo ya economy, nimeona mzee mwingine akisema hata unga ikifika 100, hiyo 100 kupata ni shida. Kuonyesha economy is very poor. Na wewe unakuja hapa kuniambia nieleze Ruto alisema nini, na Ruto ameongea kwa mambo ya economy, na unajua economy ni mbaya. Saa hii uko hapo umevaa longi tano kwa sababu
Nasubiri siku nikiwa baba nikuta watoto wanaangalia TV, niwaambie haya, TV zimwe, watu wakasome. Hello. Mwanaume ndio mtu pekee ambaye anaweza kumpenda madako na asipende mwenye madako. Hilo nielewa vizuri. Eh, huyo ndio mwanaume. Anapenda madako na hampendi aliyeyamiliki hayo madako. Mwanaume huyo. Sijui tena kuambia mimi.
Hata kama tunataka kujua ni mwanaume, si utafute sauti ya kututisha. Hasa wewe unasimama, mimi mtajua mimi ni fire si fire. Si utafute hata sauti ya kututisha. Sisi watu ya kutishana nao hapana wewe.
Pende msipende, Gachagua atafinya Kindiki. Hiyo ni ukweli ya mama. Mama si mama, fire si fire. Wallahi, hiyo imeenda na Gachagua.
Umekucha.
Hiyo Gachagua ukiangalia venye kwanza Gachagua alituma onyo. Akaambia Ruto, wacha kutuma mfanyakazi wako, wacha kutuma papeti yako, kuja mwenyewe tupambane na wewe. Na hiyo by election ya Mbeere, hiyo ndio inapima nguvu ya Gachagua na Kindiki.
Kama kimeumana
Ndio. Na hiyo ndio inapima ni nani kusema Mount Kenya. Na Gachagua mimi namjua venye anakaa hiyo sura yake, akitaka kitu hawezi wacha. Hiyo Gachagua atapata. Hiyo Kindiki hawezi time huko. Kindiki wewe toka huko kuja fanya kazi yako. And Mr. Speaker, jambo ya aibu, tumeona serikali ambayo imechanganyikiwa.
Waganga wako na hamwa control. Devil worshiper wako. Nyumba zile zinaitwa za Masonic Temple. You never go there. You want to come to me? Sure? Are you okay? Are you okay? Nimepea watu pesa. Kuna watu saizi wanafanya hawking, nimewapatia pesa. Nimetoa watu kwa pombe, wamewacha kunywa pombe. Nimetoa wamama kwa malaya miaka 10, nimempatia biashara anaweka. Hiyo hamwezi kuzungumzia. Mimi si na mnioni nikiwaomba pesa mimi. Sitaki hata milioni yenu 10. Ya nini? Mungu wangu si kiwete, asaidiagwi na mtu. Lakini mtaacha. I swear mtaacha. Hamwezi kuwa ati kila mahali mnaweza mkatawala mpaka watumishi wa Mungu. How? Mr. Speaker, what is that? Mimi uniongelee kwa bunge. Eh?
Alafu kujielezea sana ndio kunafanya uonekane kama vile una makosa. Eh? Unajielezea sana. Yaani watu wanakuona wewe ndio una makosa lakini hivi jifunze kuvimba basi. Eh, hebu linda brand yani. Usijielezee sana. Hata kama umefanya kosa ehe. Bana wewe umebaka. Ndio nilibaka kwa sababu nilikuwa na hamu zangu. Fresh. Sasa kujielezea, oh nilibaka, si unajua mama yangu mdogo nilirogwa. Yaani kunafanya unaonekana wewe ndio una makosa. Bwana umeua. Ndio nimeua kwa sababu alikuwa na dharau. Short. Kwa kujielezea unaonekana una makosa, verification material, tumia akili mwizi wewe. Eh, niache.
Tutu aende asiende? Maskonde anatosha atoshi? Aingie asiingie? Apewe asipewe? Aongoze asiongoze? Wangapi wanasema Maskonde, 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 Maskonde? Wewe gavana, hapana tisha sisi. Hii siasa ya kutupa mawe ni ya ujinga, ni siasa imepitwa na wakati.
Huyo mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa, my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi, my friend, naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende. Wamuthende si Wamuthende. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Kama tutakuwa kwenye debe na mheshimiwa Natembeya kama presidential candidate, naambia Ruto niko radhi kukuchagua tuumie sisi.
Mimi kama hii Kenya kuna mtu sijawahi amini kwa mambo ya uongozi ni watu wawili, Kalonzo Musyoka na huyu jamaa mwenye anaitwa Nakimbia, Natembeya. Natembeya. Nakimbia ama Natembeya. Hao watu wawili sijawahi amini uongozi wao. Natembeya hawezi kuwa president ya Kenya hata mfanye nini, kwa sababu Natembeya tuliona alikimbizwa na nani? Speaker anaitwa nani? Huyu nani? Wetangula. Wetangula alimkimbiza akakimbia ndani ya mahindi, na Wetangula alipigwa na bibi. Kama Wetangula alipigwa na bibi na alikimbiza Natembeya kwa mahindi akapotea wiki moja. Wewe pia uko tu na akili ya kuja kusema hapa Natembeya for president. Mtu mwenye kupata umevaa nguo yake yenye imeandikwa Natembeya president 2027 anakuambia choma hiyo nguo bana, usinikosanishe na Ruto. Mtu anasifu hapa mpaka ulimi inatoa jasho. Anasifu Natembeya mwenye alikimbizwa kwa mahindi. Mimi nataka niwaambie Kalonzo Musyoka, mtu anasifu hapa ati anataka kuwa president. My friend, Kalonzo Musyoka tafute kazi nyingine afanye. Kalonzo Musyoka kuna viti mingi Kenya, asimame hata mzee wa kijiji huko kwao.
Alafu kujielezea sana ndio kunafanya uonekane kama vile una makosa. Eh? Unajielezea sana. Hadi watu wanakuona ndio una makosa lakini hivi jifunze kuvimba basi. Hebu linda brand yani. Usijielezee sana. Hata kama umefanya kosa ehe. Bana wewe umebaka. Ndio nilibaka kwa sababu nilikuwa na hamu zangu. Fresh. Sasa kujielezea, oh nilibaka, si unajua mama yangu mdogo nilirogwa. Yaani kunafanya unaonekana wewe ndo una makosa. Bwana umeua. Ndio nimeua kwa sababu alikuwa na dharau. Short. Kwa kujielezea unaonekana una makosa, verification material, tumia akili mwizi wewe. Niache.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Ntutu aende asiende? Maskonde anatosha atoshi? Aingie asiingie? Apewe asipewe? Aongoze asiongoze? Wangapi wanasema Maskonde, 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 Maskonde? Wewe gavana, hapana tisha sisi. Hii siasa ya kutupa mawe ni ya ujinga, ni siasa imepitwa na wakati.
Huyo mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa, my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi, my friend, naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende. Wamuthende si Wamuthende. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Kama tutakuwa kwenye debe na mheshimiwa Natembeya kama presidential candidate, naambia Ruto niko radhi kukuchagua tuumie sisi.
Mimi kama hii Kenya kuna mtu sijawahi amini kwa mambo ya uongozi ni watu wawili, Kalonzo Musyoka na huyu jamaa mwenye anaitwa Nakimbia, Natembeya. Natembeya. Nakimbia ama Natembeya. Hao watu wawili sijawahi amini uongozi wao. Natembeya hawezi kuwa president ya Kenya hata mfanye nini, kwa sababu Natembeya tuliona alikimbizwa na nani? Speaker anaitwa nani? Huyu nani? Wetangula. Wetangula alimkimbiza akakimbia ndani ya mahindi, na Wetangula alipigwa na bibi.
Kama Wetangula alipigwa na bibi na alikimbiza Natembeya kwa mahindi, akapotea wiki moja. Wewe pia uko tu na akili ya kuja kusema hapa Natembeya for president. Mtu mwenye kupata umevaa nguo yake yenye imeandikwa Natembeya president 2027 anakuambia choma hiyo nguo bwana, usinikosanishe na Ruto. Mtu anasifu hapa mpaka ulimi inatoa jasho. Anasifu Natembeya mwenye alikimbizwa kwa mahindi. Mimi nataka niwaambie, Kalonzo Musyoka, mtu anasifu hapa ati anataka kuwa president. My friend, Kalonzo Musyoka tafute kazi nyingine afanye. Kalonzo Musyoka kuna viti mingi Kenya, asimame hata mzee wa kijiji huko kwao.
Hivi mkianzisha mahusiano lengo kuu huwa ni nini? Wazinzi wakubwa nyie, eh? Lengo kuu kabisa kwamba main point ya this relationship huwa ni nini? Tuambizane. Kusoma Biblia, kucheza mchezo, kutunza hela. Kama sio umalaya ni nini? Ni uzinzi na uzinduzishi, verification material. Hilo ndio lengo kuu. Wachawi nyie.
Sasa hadi ukiingia kwa TikTok unapata Wagithomo kwa TikTok. Kitambo haungepata kitu kama hiyo. Hao watu kwa TikTok ilikuwa ni Wajaluo na Waluhya. Hiyo kabila ya nini Wagithomo. Saa 5 dawa ya mende, sumu ya panya tao. Saa hii wamesonga kwa TikTok. Mimi nataka niwaambie, hii Kenya ukitaka kujua iko sawa. Ukisikia mtu ambaye anaitwa Kikuyu analia, Kenya iko sawa. Kwa sababu kitu ya kuibiwa kuna. Saa zile wamenyamaza, kitu inaibiwa. Wakati Uhuru Kenyatta walinyamaza, juu pesa ilikuwa inaibiwa. Saa hii lazima watoke nje kwa sababu kitu ya kuibiwa kuna. Kama ni finance, Opiyo Wandayi na nini yako huko? Mbadi. Kama ni budget, Atandi ndiye anaandika. Kama ni stima, Opiyo Wandayi ndiye anahakisha. Kama ni loan, hizi ufulizo zenye huwa wanakopa huku, hizi Oparanya ndiye akopa. Kikuyu sasa anakopa, umejua wanakopanga loan zenye ziko. Kikuyu anaenda hata kwa duka anakopa nini? Katululu loan. Oparanya anapatana naye huko.
Leo niko hapa kwa ajili ya kuwashauri. Sahani ya wali ni shilingi 2000. Kidonge cha usingizi ni shilingi 200. Sasa uamue ulale au uharibu hela. Chaguo ni la kwako. Sahani ya wali 2000, kidonge cha usingizi 200. Sasa haribu hela kwa mambo ya kipumbavu au ulale usubirie mpaka kesho. Mwizi wewe, verification compound. Nunua kidonge cha ulale. Mwizi wewe. Ni aje sasa?
Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake.
Muende muandike hiyo nimesema.
Sasa nikuje nikalale kwa kitanda yako?
Umekucha.
Hiyo si kitu ya kuja kunionea kule, kuja kwa makofi hapo upigwe. Saidia watu, nimepea watu pesa. Kuna watu saizi wanafanya hawking, nimewapatia pesa. Nimetoa watu kwa pombe, wamewacha kunywa pombe.
Makofi.
Nimetoa wamama kwa malaya miaka 10, nimempatia biashara anaweka. Hiyo hamwezi kuzungumzia. Wanawake wananyoa, anaweka kalaini hapa. Ndio siku hizi niliwacha kuweka hiyo laini. Hiyo laini nilikuwa naweka 1972, 69 hapo. Nilikuwa natengeneza nywele naweka laini hapa. Lakini si ya kunyoa, nageuza tu nywele. 1972 nilikuwa na marasta. Don't practice. Mwanamke amenyoa, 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 amekata hapa. That's a demon.
My God.
Mwanamke asinyoe nywele zake.
Girlfriend mwenye pesa ndo anaitwa mama. Nyie maskini tunawaita baby. Tuchanganye. Mwenye pesa anaitwa mama, my love. Ila maskini nyie ndio mnaitwa baby, chumba wangu. Maskini wakubwa nyie. Maskini mnaitwa baby, chumba wangu, mama wangu.
Hata naona ule wa makofi ni kama yuko hapa.
Connecting.
Nimemwona hapa ama si? Unataka kupigwa tena? Kama si nimeona hapo. Yuko wapi? Inua mkono nikuone. Kweli ni yeye. Unataka makofi ingine?
Wa makofi tena yuko hapa. Jaribu kulala. Mr. Speaker, yule mtu wa makofi yuko hapa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ule mtu wa makofi tena ameenda kwa Pastor Ng'ang'a. Mr. Speaker, ule mtu wa kupigwa, oh, namuona hapa, eh. How are you? We ni wa Murang'a? Umejaribu. Na saizi umechapa chapa kwa nini? Murang'a hakuna madasi. Halo. Aliniambia anataka nimchape makofi mengine. Na nitamchapa leo. Naye alisema akichapa asiokolewe na mtu. Ni pastor ameuza ni kahawa.
Kama Ruto ni mbaya, afadhali amalize kuliko kuleta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo haiwezekani ndugu yangu. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu Kalonzo Musyoka amekuwa kwenye uongozi zaidi ya miaka 28. Ni nini Kalonzo anataka kufanya? Ni nini? Kalonzo ndio vice president yenye kwao haina stima, haina maji na haina lami. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. So hatuwezi ruhusu ati unaniambia sasa tuondoe Mheshimiwa Rais William Ruto kisha tubadilishane nayo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo haiwezekani ndugu zetu. Haiwezekani ndugu zetu. Kama itakuwa mheshimiwa anatembea kwenye ballot box, my friend, naambia Mheshimiwa Ruto endelea na kazi.
Kamano
Endelea na kazi. Kama itakuwa mtu tofauti yenye sio Mheshimiwa George Natembeya ama Fred Matiang'i, my friend Ruto, endelea na kazi yako.
Matiang'i uso mana gazeti loka bwana.
Tafadhali Omos, tafadhali Omos. Omos, Omos tafadhali.
Matiang'i onge pesa bwana. Samosa.
Tafadhali Mheshimiwa Omos.
Mos.
Sijui utaongoza watu wa Karen na kelele ama utaongoza na sera.
Koro iwuonda na kelele.
Sawa.
Matiang'i ber pesa bana iwalo in bwana. Matiang'i ngani wiye rach.
Love is a beautiful thing. Usipokutana tu na fala. Mapenzi ni matamu sana. Usipokutana na mtu aliyechanganyikiwa na kwenye katika maisha. Basi. Ile ukutana na fala, falalization, fala, follow, follow, follow. Mapenzi utayachukia. So love is a beautiful thing when you don't kutana lingi with falalization. Basi. Umenisikia wewe mwizi?
Nataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini. Si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende.
We shall have one single presidential candidate. Kasongo amesponsor ma headline kwa ile magazeti yake. Oh, Riggy G hasimami. Ati sijui atawachia wengine ati apewe share ya serikali.
Shame on you.
Nani nakwambia? Riggy G is a front runner in this race, my friend.
Kumekucha.
Riggy G, what I need to do is to persuade my colleagues that I have the numbers, I have the mobilization capacity, I can marshal enough resources, I have enough inspiration, I have enough messaging capacity to defeat William Ruto. I'll persuade my colleagues to make them me the flag bearer. In case I don't persuade them, and they persuade me that another Kenyan can do it, I'll sacrifice. I will. I will. But hiyo gazeti mliona, hiyo ni gazeti ya Kasongo. And it is run by the National Intelligence Service. I would like Kenyans to ignore that nonsense. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani. Na hatukai haraka. Tutakaa baada ya Christmas 2026.
Think twice. Think twice, bwana.
For the time being, our single presidential candidate for now is Ruto must go.
And our plan for now is one term.
Na nilikuwa nimewawarn.
Ruto ni one term.
Guy, anyway. Wewe ondoka hapo, hautaki kusonga. Hata hizo nguo umevaa ni mitumba tu, ni makaratasi. What? Wewe enda, kiburi tu. Nguo yenyewe ni mitumba na enda. Na mimi siwapendi kabisa. Siwapendi kwa roho yangu kabisa. Hata naweza omba Mungu kama naweza kubali anihamishe Kenya. Ama anihamishe tu. Sababu kama utakaa class 1 miaka 10, class 1 ulikuja hapa kwangu ukiwa class 1, mpaka leo uko class 1.
Tafuta hela ndio utajua kuvaa nguo fupi sio umalaya. Sijui unanielewa? Tafuta hela dadangu. Ndio utajua kwenda klabu sio kwenda kujiuza, ni kwenda ku have fun. Dadangu, tafuta hela. Ndio utajua kuvaa shanga sio ushangingi. Ni starehe tu. Sio unanielewa? Tafuta hela, utajua sio kila anayetumia simu kali eti anajiuza, sio ana mbaba. Hapana, tafuta hela dadangu. Roho mbaya ya kichawi, ukiona tu mtu ana maendeleo tayari huyu ni malaya. Tafuta hela.
No, no. Kalonzo mzee, kuna viti mingi Kenya, simame hata mzee wa kijiji huko kwao. Nani anawaambia Kalonzo anataka nini? Anataka kuwa president. Kama Kalonzo ni muoga, alipata nafasi akajenga jela karibu kwake. Mapolisi waishi hapo. Bado nasema Kalonzo kuwa president. Kalonzo mwenyewe hata saa hii anatembea na security na ako na umbwa tisa ya German Shepherd, anaogopa Ruto.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Zoea Ruto mpaka 2032.
Kuku wewe. Ni ng'ombe ya wapi?
Kalonzo Musyoka. Atulete kura 1 million. Ulete ng'ombe 1 million. Atukupigi kura. Angachwadi yano mero. Mato mawuto wuone.
Connecting, connecting.
Nitarudia. Kalonzo atulete ng'ombe 2 million. Atuta kupigia kura. Aongee nisikie.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Wao wenyewe wanasiasa wanatukanana, wanafanya watu wauane. Wanatukanana matukano ile ambayo haijakuwa na. Kwani nyinyi ndio mnatoka mbinguni? Wao wenyewe ndio spoiler. Anasimama anaongea anaongea hata unashindwa hawa are they leaders kweli? Vile wanaongea wanatukanana. Watu wa mlima, watu wa huko sijui wapi, watu wa wapi. Unajua mimi hata ukaniua, you can't kill the spirit. You can kill the body but not the spirit.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Yaani wewe unanipigia simu eti niachane na mpenzi wako. Kwani wewe si uachane na sisi? Achana na sisi. Hello, naongea na Sabato, ndio naongea na Sabato. Unamjua Mwajuma? Namjua. Hebu achana naye. Wewe achana na sisi. Sawa? Achana na sisi. Umeshaniona niko na mpenzi wako. Achana na sisi. Live alone from this and you. Tutokee, tuache. Achana na sisi nani? Wewe achana na sisi. Kwa sababu huna unachomsaidia huyo mtoto wa watu. Mwizi verification material.
Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Don't control right.
This life, no balance. Those of you telling me not to come to Kenya. Now, Kritimana, don't come to Kenya. Oh. Kenyans don't like you. Don't come to Kenya. Oh. Kenyans will fight you. I am finally in Kenya. I am finally in Kenya. Guess what? Kenyans don't hate me. Kenyans came to the airport to welcome me. They came to welcome me as if I'm a king. They even brought flowers. Oh, thank you, my dear. They brought flowers to come and welcome me. You can see the flowers they brought. You can see different color, pink, yellow. God bless you, my dear. Thank you. What's your name?
Anyet.
Anya.
Anyet.
Anya, wait.
Anyet.
Your name is Anyat.
Yes.
Anya.
Anyet.
Okay, that's her name. Is that a Kenyan name, Nabi? Is it a Kenyan name?
No.
It's not a Kenyan.
Mm-hmm.
You are just here.
Yeah.
Don't worry about the name. I'm happy because Kenyan people love me.
And they have welcomed me in Kenya. These people here, they celebrated me. They even want to sing lullaby for me. I say, no, don't do that. They were singing, baby shark, do, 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 do. I say, it's okay, I'm not a baby. Oh, you can see they gave me security. Kenyans gave me security. Security, smile for me, smile for me, smile. Oh, yeah, don't smile. Security, don't smile. I want you guys to carry me the way you carried me from the airport. The way you guys carried me from the airport, oh. Carry me like that. They have carried me in Kenya, oh. You guys can see they have carried me in Kenya, oh. They have carried me, oh. Rwanda people help me, oh.
Kalonzo Musyoka, atulete kura 1 million, ulete ng'ombe 1 million. Atukupigi kura. Angachua diano mero.
Wewe ondoka hapo, hautaki kusonga. Hata hizo nguo umevaa ni mitumba tu, ni makaratasi.
What?
Wewe enda, kiburi tu. Nguo yenyewe ni mitumba na enda. Na mimi siwapendi kabisa. Siwapendi kwa roho yangu kabisa. Hata naweza omba Mungu kama naweza kubali anihamishe.
Hello, naongea na Sabato, ndio naongea na Sabato. Unamjua Mwajuma? Namjua. Hebu achana naye. Wewe achana na sisi. Sawa.
Wewe ondoka hapo, hautaki kusonga. Hata hizo nguo umevaa ni mitumba tu, ni makaratasi.
What?
Wewe enda, kiburi tu. Nguo yenyewe ni mitumba na enda. Na mimi siwapendi kabisa. Siwapendi kwa roho yangu kabisa. Hata naweza omba Mungu kama naweza kubali anihamishe Kenya. Ama nihamishe tu. Sababu kama utakaa class 1 miaka 10, class 1 ulikuja hapa kwangu ukiwa class 1, mpaka leo uko class 1.
Tafuta hela ndio utajua kuvaa nguo fupi sio umalaya. Bila nielewa. Tafuta hela dadangu. Ndio utajua kwenda klabu sio kwenda kujiuza, ni kwenda ku have fun. Dadangu, tafuta hela. Ndio utajua kuvaa shanga sio ushangingi. Ni starehe tu. Sio, unanielewa? Tafuta hela, utajua sio kila anayetumia simu kali eti anajiuza, sio ana mbaba. Hapana, tafuta hela dadangu. Roho mbaya ya kichawi, ukiona tu mtu ana maendeleo tayari huyu ni malaya. Tafuta hela.
No, no. Kalonzo mzee, kuna viti mingi Kenya, simame hata mzee wa kijiji huko kwao. Nani anawaambia Kalonzo anataka nini? Anataka kuwa president. Kama Kalonzo ni muoga, alipata nafasi akajenga jela karibu kwake. Mapolisi waishi hapo. Kama anasema Kalonzo kuwa president. Kalonzo mwenyewe hata saa hii anatembea na security na ako na umbwa 9 ya German Shepherd, anaogopa Ruto.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Zoea Ruto mpaka 2032.
Kuku wewe.
Ni ng'ombe ya wapi?
Kalonzo Musyoka, atulete kura 1 million, ulete ng'ombe 1 million. Atukupigi kura. Angachua diano mero. Mato mawuto wuone.
Connecting, connecting.
Nitarudia. Kalonzo atulete ng'ombe 2 million. Atuta kupigia kura. Aongee nisikie.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Wao wenyewe wanasiasa wanatukanana, wanafanya watu wauane, wanatukanana matukano ile ambayo haijakuwa na. Kwani nyinyi ndio mnatoka biguni? Wao wenyewe ndio spoiler. Anasimama anaongea anaongea, hata unashindwa hawa are they leaders kweli? Vile wanaongea wanatukanana. Watu wa mlima, watu wa huko sijui wapi, watu wa wapi. Unajua mimi hata ukaniua, you can't kill the spirit. You can kill the body but not the spirit.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Yaani wewe unanipigia simu eti niachane na mpenzi wako. Kwani wewe si uachane na sisi? Achana na sisi. Hello, naongea na Sabato, ndio naongea na Sabato. Unamjua Mwajuma? Namjua. Hebu achana naye. Wewe achana na sisi. Sawa? Achana na sisi. Umeshaniona niko na mpenzi wako. Achana na sisi. Live alone from this and you. Tutokee, tuache.
Achana na sisi nani? Wewe achana na sisi. Kwa sababu huna unachomsaidia huyo mtoto wa watu. Mwizi verification material.
Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Don't control I.
This life, no balance. Those of you telling me not to come to Kenya. Now, Kritimana, don't come to Kenya. Oh. Kenyans don't like you. Don't come to Kenya. Oh. Kenyans will fight you. I am finally in Kenya. I am finally in Kenya. Guess what? Kenyans don't hate me. Kenyans came to the airport to welcome me. They came to welcome me as if I'm a king. They even brought flowers. Oh, thank you, my dear. They brought flowers to come and welcome me. You can see the flowers they brought. You can see different color, pink, yellow. God bless you, my dear. Thank you. What's your name?
Anyet.
Anya.
Anyet.
Anya, wait.
Anyet.
Your name is Anyat.
Yes.
Anya.
Anyet.
Okay, that's her name. Is that a Kenyan name, Nabi? Is a Kenyan name?
No.
It's not a Kenyan.
Mm-hmm.
You are just here.
Yeah.
Don't worry about the name. I'm happy because Kenyan people love me and they have welcomed me in Kenya. These people here, they celebrated me. They even want to sing lullaby for me. I say, no, don't do that. They were singing, baby shark, do, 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 do. I say, it's okay, I'm not a baby. Oh, you can see they gave me security. Kenyans gave me security. Security, smile for me, smile for me, smile. Oh, yeah, don't smile. Security, don't smile. I want you guys to carry me the way you carried me from the airport. The way you guys carried me from the airport, oh. Carry me like that. They have carried me in Kenya, oh. You guys can see they have carried me in Kenya, oh. They have carried me, oh. Rwanda people help me, oh.
Juzi kuna mdada amenielezea matatizo ya bwana yake yote. Sasa mimi nikamshauri kwa nia nzuri tu, umuache huyo bwana. Eti leo kaposti eti hakuna mbwa wa kunitenganisha. Jamani, mimi nilikushauri tu dada yangu. Leo kaposti eti hakuna mbwa ya kunitenganisha. Mimi tena nije nikushauri tena, utakuja.
Saa hii Baba Raila Amolo Odinga ametuacha mayatima, na tunataka tujue Raila Amolo Odinga aliaga dunia akiwa India. Nani alifanyia baba postmortem? Nani alifanya postmortem tukajua cause of death of baba? Almost just shut up. When I'm pumping knowledge.
No.
When I'm pumping knowledge into your head. Tunataka kujua.
I will not comment much on what His Excellency President Museveni said with respect to our oceans, but I believe very much that he does have a fairly great understanding with respect to the nature of our territory and the nature of our rights with respect to our natural resources, and his right with respect to natural resources within Ugandan territory.
For the president of Uganda, Yoweri Museveni, to come out at this particular time to specifically hint of a looming war between Uganda and Kenya, to reclaim or to claim, let me say to claim what he terms as rightfully belonging to the Ugandans, then it becomes quite absurd, and I would call it deeply dangerous.
I don't think President Museveni will want to draw Uganda into yet another war soon. And of course, this time now, an international war, away from the internal conflicts in Uganda. And I think Ugandans are also aware of this, and history has it that when Uganda waged war against Tanzania in two occasions, it suffered most during the War of Mutukula of around 1969-67, and then the Sabasaba War.
We watu wa news, simuseme ninauza vitambaa, nauza mama yako. Nitauza. Halo. Enda uuze mafuta yako ulipe deni yako. Elisha alimwambia hivyo. Sasa kama hutalipa gharama utapata wapi anointing? Lete nipatie nikakule pesa yako. Nengela. Pesa we, lete pesa. Mpaka niwatogose wapende watoleeni Mungu, msimtolee kama hutaki.
If somebody breaks your heart, look for a way and break the person's heart. If somebody hurts your feelings, Hurt the person back.
Okay.
Wicked people are now doing well.
Eh?
Wicked people are enjoying life. Karma, what is Karma doing? Karma is sleeping. I saw Karma the other day in the club. Karma was popping champagne. Karma was enjoying life. And we are here waiting for Karma. Wicked people are building houses, buying car. If they break your heart, break your own back. Your girlfriend left you. Poison his new boyfriend. Karma. You break my heart, I break your own. Karma that is not active anymore. It's wicked people that is even doing well. Wicked people are doing well. Look at Nigeria. Look at Nigeria. Wicked people are in government. Wicked people.
Mambo ya one time hakuna. Na nakwambia free. One time nayo hakuna. One time hakuna. Ruto ni Ruto. Ni mtu mwenye akona akili yake. Na hao wenye wako hapa wote hakuna mtu mgeni Kenya ametoka nje. Hawa tu walikuwa mpaka huko miaka zingine. Sisi tulisimama na president wetu alikuwa Raila Amolo Odinga. Huyu Ruto tu alituibia kura.
Na akaapishwa.
Akaapishwa.
Na sasa umekalia.
Na ningependa kuambia watu wa Mount Kenya wote, sasa hivi bado ni mzuri. Unaweza cheka na mko na mdomo ya kusema William Samoei Ruto one time. Itafika 2027 saa 6 ya usiku
Stima itapotea na na anaapishwa.
stima itapotea Na anaapishwa.
I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
That ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars.
Connecting, connecting.
In future, we are going to have wars.
Chukua NYS
Na Kanjo.
Na Kanjo.
Na traffic police.
Peleka Uganda.
Na traffic police.
Mwanajeshi ya Kenya hawezi enda kupigania Uganda.
Ama
Hiyo ni NYS. So Museveni, wewe ni mzee. Heshimu miaka yako. Heshimu ulimi.
Ulimi.
Ulimi yako. Uganda, mko wengi Kenya.
Wanafanya
Na muna nyinyi ndio mmefanya vitu zetu zikarudi chini zaidi. Msifanye. Tuambie Ruto, Uganda, weka lockdown. So chunga Museveni. Ukiongea chunga. Tuisahau juzi tu ulifunga watoto wetu.
Umekucha.
So wewe ni mzee. Ongea kama mzee. Wacha kuongea.
Unajua General Muhoozi ni ule ni noma baba. Ule unajua acheze mwanangu. Ule acheze ule general acheze mwanangu ule. Ule master ule commando ule ni kung fu mwanangu. Ametoa tu warning hivi kwa media akasema General Muhoozi. Thank you very much, General Muhoozi. This country is calm because the order you issued on your Twitter account. Long live Badman General Muhoozi. Long live Badman.
In the ocean, we already have people who are harvesting our resources. We already have huge ships harvesting our resources. We have General here going to protect the ocean. How can we protect the ocean so that other people can harvest our resources? Surely. We must build our own capacity and we must create the partnership between government of Kenya, all the departments involved, the private sector, so that we can unlock the potential that exists in our blue economy, in the ocean resources that we have, so that we can do three things. Number one, we can enhance food security in Kenya. Number two, we can create jobs for the many young people who today are being harassed with drugs and crime and many other things. And number three, we can use it to grow business, to grow our economy.
Hakuna kuachana kwa amani, mtukane ex. Ex ni adui. Ex madako ya shangazi yako. Ex ndio maana ulikuwa unavaa nguo ya ndani moja. Hakuna kuachana, yani hakuna kuachana kwa amani, mtukane. Ex una kichwa kama vile nanili. Jehanamu. Yaani naishiwa hadi matusi. Ex sijui nikutukaneje.
I've been seeing comment like this.
People asking me, are you really in Kenya or you are in South Sudan? Please, does this place look like South Sudan? Show them around. Does this place look like South Sudan? How many tall buildings are in South Sudan? There's only one tall building in South Sudan. That is Pyramid. This is Nairobi, not South Sudan. I'm in Kenya. Number two evidence that I'm in Kenya. My sister, please come. Can you do a 360 for them? Let them know I'm in Kenya. Nairobi, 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 Nairobi. It's okay, Nairobi. You can say I'm in Nairobi.
Guy, anyway.
Congratulations Suluhu Hassan.
Mama yangu, game over.
Hata sisi pia ametupea mafundisho. Sisi pia tushajua venye tunadili na Rigathi Gachagua 2027.
Mwenye uwanja wake kaingia. Game ishaisha hii.
Tukienda
Naona soko mara ingia.
kwa election, Rigathi Gachagua anapumzika Kombol. Jela yenye iko Kisumu. Oda, oda bwana. Ikifika 2027, ikibaki one week to election, Rigathi Gachagua ako Kombol. Na mimi pia naenda hapo Kombol hapo kwa gate napiga polisi ngumi. Nashikwa nawekwa hapo ndani. Tunaenda kupatana na Rigathi Gachagua umundu kwa mundu. Huyo mtu nitaweka macho yake itafura Mount Elgon huku. Kwa sababu hiyo ndio adui ya Wakenya. Kwa hiyo Mama Suluhu Hassan, hii watu ambao wanakutishia hapa Kenya ati Gen Z, Gen Z. Wewe nipigie simu venye ulinipigia. Kesho naingia hapo na mbogi yangu lori moja na marungu. Tunajua kudili na hiyo Gen Z tumedili na hapa Kenya. Mimi pia niende nikuwa business community ya Tanzania. Hao vijana hawezi haribu country yetu. Tanzania wachome. Country yenye haina vita, tunawakujia huko. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo imeniuma sana. Thank you. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo imeniuma sana. Tuliongea kwa hii bunge tukasema the whole of this week tunaongelea mambo ya Raila Amolo Odinga, uzuri yake na ubaya yake. Hatukuwa na mada ingine hii wiki. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye anakuja hapa lazima aongelee mambo ya Raila.
Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3 anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu, akasema Linturi ni roho chafu. Ni matusi si matusi? Ni madharau si madharau? Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu, na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027 utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a na watu ya Kiambu na watu ya Nyeri na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andũ aitũ nĩ tũkũmenwo tũcoke twĩmene.